Siku ya jana pia tulikutana na Dr. Cheni ambaye ni mwigizaji mkongwe kwenye tasnia ya Bongo Movie, and kupitia Refresh tulipata nafasi ya kuzungumza na Dr. Cheni ambaye alizungumzia kazi zake zinazokuja in the near future.
Kiukweli wamenihamasisha na nikitoka hapa na maana naenda kuumiza kichwa, na mimi naweza kufanya kitu kizuri kwa sababu sisi ni wakongwe, vijana wanakuja wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunapata changamoto ya kufufua, wanasema kufufua vilivyofichwa. Yes. Timamu wako vizuri. Timamu wako vizuri na wote tumashahidi, tumeona kitu alichokifanya. Kwa hiyo tusubiri movie yenyewe kwa sababu mwisho wa siku trailer pia inaweza isikuonyeshe, kwa sababu tunachokiangalia kwenye movie, tunaangalia story, tunaangalia watu walivyo perform kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa story, tunaangalia pia starting, sinema imeanzaje, imeendaje na finishing yake ikoje. Kwa hiyo hatuwezi kusema mengi sana, tumeona trailer, hebu tusubiri tuone wameiendeshaje. Inawezekana wachezaji wamecheza vizuri, lakini story imeanza vizuri lakini ikapotelea katikati. Lazima tujue maana ya story, inaanza tumalize nayo, vitu kama hivyo.
Lakini kikubwa pia tulizungumzia ishu ya mwigizaji wa filamu Tanzania Elizabeth Michael aka Lulu, ishu kuhusiana na kuachiwa kwake huru na kubadilishiwa adhabu kwa kutumikia kifungo cha nje. Na Dr. Cheni akiwa kama baba mlezi wa Lulu, anaweza kuizungumzia vipi ishu hii hapa?
Mimi naomba leo tuzungumzie swala la movie. Swala la Eliza itafika wakati wake, tutanitafuta, tutaongea kuhusu Eliza. Lakini kwa saizi naomba tuzungumzie kuhusu filamu. Narudia tena, niwatakie usiku mwema. Tuangalie filamu. Bado hajamaliza, wanasema wanairudia ndani. Asante. Asante bro. Yes, ni kweli kabisa, lakini nasemaje, mimi nafikiri leo tuzungumzie hii zaidi, film itakuwa nzuri zaidi.
Refresh.